Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kutangaza kwenda kutikisa nchi, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba itakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye atakwenda kurithi nafasi za wale wachezaji wa kigeni ambao tayari Simba wameweza kuwapa mkono wa kwaheri. Tukienda kuanzia, kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, hebu gonga like katika video hii ikisha tuende sawa. Ikumbukwe mapema tu mwanzoni mwa wiki hii tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba kupitia kwa ndugu Ahmed Ally waliweza kurejea nchini Tanzania, yeye pamoja na baadhi ya viongozi wa Simba kama mtendaji mkuu Barbara Gonzalez kwa ajili ya kuja kuandaa maandalizi ya siku ya Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8 2022. Sasa kwa upande mwingine kuelekea katika tarehe hiyo 8, kwa sababu Simba watakwenda kuwatambulisha wachezaji wapya wote ambao wamesajiliwa na kikosi hiko, basi siku ya leo Simba wameweza kutangaza wanakwenda kumtangaza mchezaji mwingine ambaye ameweza kusajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe mapema tu Simba kupitia kwa Ahmed Ally wameweza kuthibitisha kuachana na mchezaji Tadeo Lwanga ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi kwa kocha Zoran Maki, bila kusahau mchezaji Meddie Kagere naye pia ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi, na Simba wameweza kurejea naye nchini Tanzania kwa ajili ya taratibu za kuja kuvunja mkataba, kwa sababu wachezaji hao bado walikuwa na mikataba na klabu ya soka ya Simba. Bila kusahau Chris Kope Mutshimba Mugalu naye pia ameweza kukatwa panga katika wachezaji wale wa kigeni. Kwa hiyo Simba kwa sasa wana nafasi za kusajili wachezaji wawili wa kigeni, na tayari Simba wamekamilisha sajili za wachezaji wao kwa mapendekezo ya kocha Zoran Maki. Taarifa zikufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo mkata shombo, kiungo wa kukata na shoka kutokea katika nchi ya Nigeria. Hapa tukienda kumwongelea Nelson Okwa. Nelson Okwa ni kiungo ambaye anacheza katika eneo la kiungo mchezeshaji wa juu, yani namba 10, na mchezaji huyu ana uwezo mkubwa sana. Zumuni la kocha Zoran Maki kumhitaji kiungo huyu kwa sababu kocha huyu anapenda wachezaji wenye kasi, ndio maana hata mazoezini ameweza kuvutiwa na Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho kwa kasi yao walionao. Kwa hiyo kwa upande mwingine anahitaji kupata kiungo ambaye atakwenda kuendana na kasi ya wachezaji wake wa pembeni. Kwa upande wa Chama ni kiungo mchezeshaji lakini yuko slow sana, kwa hiyo ndio maana aliomba aletoe mchezaji Nelson Okwa na Simba wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyu. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa tunavyoongea watakwenda kumtambulisha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na mara baada ya Simba kukamilisha usajili wa mchezaji huyo, mchezaji mwingine wa pili na wa mwisho ambaye Simba imekamilisha sajili yake ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki. Cesar Manzoki ni mshambuliaji wa kukata na shoka kutokea katika nchi ya Afrika ya Kati. Kumbuke mchezaji huyu alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Vipa ya nchini Uganda, lakini katika klabu hiyo ifahamike, mchezaji huyu bado alikuwa na mkataba mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 10, lakini aliweza kufuata uongozi wake na kuomba uweze kumruhusu kuondoka na kujiunga na Simba kwa sababu klabu yake ya Vipa ameifanyia kila kitu. Ni muda wao sasa kumwachia ili aende kutafuta changamoto nyingine. Ndiyo maana klabu ya soka ya Simba Sports Club ikaweza kuinasa saini ya mchezaji huyu ambaye aliibuka mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda akifunga mabao 18, bila kusahau ameweza kutoka kama mchezaji mwenye asisti nyingi, alitengeneza magoli mengi, aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda na kubeba tuzo ya mchezaji ama mshambuliaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda, na aliweza kuingia katika kikosi bora cha ligi kuu ya nchini Uganda. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia yeye mwenyewe pia aliweza kuvutiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wawili, tukienda kuanzia kwa Nelson Okwa pamoja na Cesar Manzoki, mmoja wapo atakwenda kutambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuanzia siku ya leo tunavyoongea hivi hapa, kwa sababu Ahmed Ally ameweza kulithibitisha hilo. Hebu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, je, ni mchezaji gani aanze kutambulishwa, Nelson Okwa ama Cesar Manzoki? Nenda eneo la comment ka comment, na kama bado hujasubscribe, subscribe. Asante, bye bye.